Na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko mapema leo kupinga uteuzi aliofanya mwenyewe wa Ann Kananu Mwenda kama naibu gavana wa Nairobi. Hayo yanajiri saa chache tu baada ya mahakama hiyo kuidhinisha kuondolewa kwa kesi sawa na hiyo iliyokuwa imewasilishwa na mpiga kura Peter Odhiambo. David Muthoka na mengi zaidi.
Hatua ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ya kupinga uteuzi aliyoufanya mwenyewe mwaka jana wa Ann Kananu Mwenda kama naibu gavana wa Nairobi kupitia Mahakama Kuu imeambulia patupu. Hii ni baada ya mahakama kutupilia mbali kesi hiyo, kwani kulingana na Jaji Hedwig Ong'udi, Sonko hakuwa amelipia kusikizwa kwa kesi hiyo. Haya yanajiri saa chache baada ya Mahakama Kuu kuthibitisha kuondolewa kwa kesi sawa na hiyo iliyokuwa imewasilishwa mwaka jana na mpiga kura Peter Odhiambo. Uamuzi huo wa Jaji Ong'udi sasa unampa Kananu haki ya kufika mbele ya bunge la kaunti ya Nairobi ambalo lina kibarua cha kumkagua na kumpiga msasa kuthibitisha iwapo anatosha kupokezwa wadhifa wa naibu gavana wa Nairobi. Na huku ufa katika ugavana wa Nairobi ukitakiwa kuzibwa katika siku zijazo, Kananu atatarajiwa kuapishwa kama nahodha wa jiji punde tu baada ya bunge la kaunti ya Nairobi kuridhishwa kwenye ukaguzi wa Kananu. Haya yakijiri, Mahakama Kuu vilevile inatarajiwa kutoa uamuzi wa kesi nyingine iliyowasilishwa na Sonko leo akipinga mageuzi yaliyofanywa na kaimu gavana wa Nairobi Spika Benson Mutura kwenye wizara za kaunti. Mageuzi haya ni ikiwemo kurejeshwa kwa Janet Ouko kwenye wadhifa wake wa zamani wa waziri wa elimu wa kaunti ya Nairobi pamoja na uteuzi wa Lucia Mulwa ambaye ndiye aliyekuwa waziri wa elimu kabla ya mageuzi haya kama waziri mpya wa kilimo kaunti ya Nairobi. David Muthoka, TV47.
Katika masuala ya afya.